Sana. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu siku hii ya leo. Ametupatia fursa ya kushiriki ibada hii nzuri kabisa ya shule ya Sabato leo ikiwa ni siku ya tarehe 26 Novemba mwaka wa 2022, mwaka wetu unaelekea mwishoni. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukukaribisheni sana tujumuike katika shule yetu. Hii ni shule mahali pa kujifunza, na hii ni shule advanced sana. Kuna shule zile za awali ambapo watu huwa wanasikiliza tu. Katika shule hii wale waliopitia taasisi za juu, hii ni taasisi ya juu, ni shule ya juu sana, shule ambayo watu wanajadiliana, kila mtu anatoa mawazo yake na anasikiliza maoni ya watu wengine, na kwa pamoja wanafikia maamuzi katika yale wanayojifunza. Mungu wetu aweze kutubariki sana katika ibada hii ya shule ya Sabato. Nipende kuwakaribisha washiriki wa kanisa letu la Temeke, lakini pia nione mikono ya wageni ambao ni mara yao ya kwanza kujumuika nasi katika shule ya Sabato hapa Temeke. Hebu kama kuna mgeni yeyote pale, punga mkono tukukaribishe. Hebu simama upunge mkono. Tunamwambiaje mgeni wetu? Karibu sana, karibu sana mgeni. Baada ya hapo kabla ya yote niweze kuwatambulisha wale ambao tunajumuika kuwaletea programu hii ya shule ya Sabato. Naomba anyanyuke mmoja mmoja, ni kutaja jina tu na kupunga mkono. Karibu.
Naitwa Jane Gabriel, natoa fungu la kukariri na ombi. Amina.
Naitwa Gaudensia Muya, nitaleta somo la nchi za mbali. Amina. Naitwa Ana Daudi Samuel, nitaleta taarifa ya shule ya Sabato.
Naitwa Amina John, nitaleta utunziaji.
Asante sana. Mwenyekiti naitwa Elfas Ochola. Baada ya ukaribisho na utambulisho huo, sasa hebu kwa furaha sote tusimame na kufungua vitabu vyetu vya nyimbo namba 83.
Nasema mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Yanatoka Yohana 5 mstari wa 39. Amina.
Asante sana. Kama mnavyoona hapa mbele, safu hii inatuma ujumbe unaoshabihiana na ujumbe unaouona katika safu ya mkono wangu wa kulia hapa. Ni kwamba shule ya Sabato ya leo inasimamiwa na kuongozwa na vyama vyetu kanisani vya AMO na Dorcas. Na wakati huu sasa ni wakati wa vyama hivi, kwaya ya vyama hivi kuleta wimbo maalum. Karibuni kwaya ya AMO na Dorcas.
Jina la thamani ni la Yesu pekee,
Kwa wimbo na sifa, kwa kujifunza kwa usahihi. Wimbo ulioongozwa na Mwalimu Patrick. Shule ya Sabato Mezani, muda wa kuanza ilikuwa saa 3:15. Idadi ya waliopungua 260. Wimbo wa kwanza ni namba 80. Mwenyekiti alikuwa Stephen Abel. Fungu la kukariri ni Levina Patrick. Taarifa ya shule ya Sabato ilisomwa na dada Sofia. Upuuziaji alikuwa ni Abia. Somo la utume liliwasilishwa na dada Josephine. Kichwa cha somo kilikuwa kinasema hakuna hofu tena. Lilitoka katika nchi ya Papua, division ya kusini mwa Pasifiki. Katika usomaji wa Biblia, lesoni na roho ya unabii, waliosoma lesoni kwa mpango walikuwa 23 na wanaosoma Biblia kwa mpango walikuwa 13. Waliosoma kitabu cha roho ya unabii ni 5. Huduma kwa jamii waliosaidia ni 34, walioshuhudia 36, mafundisho yaliyotolewa 80. Vijitabu, magazeti, vijizuu vilivyotolewa ni 63. Roho zilizoongolewa ni 20. Thamani ya vitu na fedha zilizotolewa 263,200. Nguo zilizotolewa ni 3. Muda uliotumika katika kutoa msaada dakika 385. Sadaka ya maendeleo ya shule ya Sabato ilipatikana shilingi 138,100. Mengineyo katika shule hiyo ya Sabato ilikuwa ni Sabato iliyoendeshwa na idara ya vijana wakubwa AY. Ilikuwa Sabato maalum ya vijana. Taarifa hii imeandaliwa na katibu wa shule ya Sabato Ephraim Ndaro na kuwasilishwa kwenu na Ana Daudi. Asanteni.
Shule ya Sabato. Wapendwa, nawaalikeni mjumuike pamoja nami katika somo la ukuziaji la leo ya Novemba 26, 2022. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema kujumuika katika shule ya Sabato sehemu ya kwanza. Somo hili limeandaliwa na Msafiri Zawadi ambaye ni msaidizi idara ya uchapishaji na Roho ya Unabii. Katika somo letu la leo tunaenda kuangalia mambo makuu manne. Jambo la kwanza ni muundo wa darasa la walimu. Jambo la pili ni tathmini. Jambo la tatu ni muda wa kujifunza lesoni, na jambo la nne ni mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kujifunza lesoni. Katika sehemu ya kwanza ambayo ni muundo wa darasa la walimu, sehemu Muda wa kuanza mkutano wa walimu au darasa la lesoni. Kwa kawaida muda wa kuanza mkutano wa walimu ni saa 2 kamili, hivyo wahusika wote waliotajwa hapo juu mnakumbushwa kuwahi kwa wakati. Sehemu ya nne inasema jambo la muhimu la kuzingatia wakati wa kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Mkutano wa walimu tu unapoanza, ni muhimu kuitisha majina yote na kujua ni nani hajahudhuria na nani amehudhuria, ili wale ambao hawajahudhuria kuwatuma watu kwenda kuomba nao na kujua sababu inayosababisha kutohudhuria, na taarifa hiyo iletwe kwa mkuu wa shule ya Sabato. Somo hili limeletwa kwenu na Dora John, na wakaribisheni tena katika shule ya Sabato ijayo. Mungu awabariki sana.
Bwana ni mwema na wakati wote. Somo letu la leo linasema Baharia arejea nyumbani. Shangazi Mwadventista alimchukua mtoto Beri kwenda kanisani katika kisiwa chao kidogo kilichoko katika miamba ya Utambara kilichoko katika kusini mwa Pasifiki. Ilipofika Jumapili, wazazi wa Beri walimchukua kwenye kanisa jingine. Matokeo yake yalimpelekea Beri akue kwa kuchanganyikiwa, asijue ni siku ipi rasmi ya kuabudu. Kadri alivyoendelea kukua katika nchi ya Tuvalu, nchi ndogo yenye wakazi 11,000 tu, waishio katika visiwa vidogo vidogo 9 kati ya Australia na Hawaii. Ilikuwa desturi ya kabila hilo watoto wanalelewa na shangazi. Hivyo Beri alipozaliwa alilelewa na shangazi yake Pena. Pena alipenda sana Beri na alimhudumia vizuri kana kwamba wa kwake mwenyewe. Kila siku ya Sabato alimchukua Beri kwenda kanisa la Waadventista. Waliendelea hivyo, Beri akiwa anaenda kanisani. Mama na baba walimchukua Beri kwenda kanisa la lingine la Jumapili. Beri alipokuwa mkubwa akiwa kijana, aliamua kwenda shule ya ubaharia. Aliajiriwa na kazi yake ya ubaharia akiwa kijana mwema.
Tenge mbali na vivuto viovu ili aweze kuwa karibu na Mungu. Alianza kujifunza Biblia na mke wake na watoto wao walijifunza Biblia. Mwaka Beri hakuwa na furaha kipindi hicho, furaha ilitoweka katika maisha yake na familia yake. Hata mkewe hakupata furaha. Furaha ilikuwa nadra sana kwa mume wake, na hata watoto wao hawakupata furaha na baba yao. Beri alipokazana kuomba na kujifunza kusoma Biblia, mwaka 2021 Beri na mke wake na mtoto wao mkubwa alibatizwa katika kanisa la Waadventista. Waliweza kujifunza Biblia kwa bidii na kila siku ya Sabato walishiriki pamoja na wakafanya